Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Sasa mimi naitwa Manifongo miaka ya Kobe.
Ishakatwa hiyo.
Miaka ya Kobe.
Manfo wise miaka ya Kobe.
Bwana, game la sasa hivi tough kweli kweli, unalionaje sasa hivi?
Game jepesi, game jepesi kwa sababu ili uone game tafu lazima uwe unapata vipingamizi vingi. Mimi katika mziki wangu kadri kila siku ninavyojitahidi nikisema nijiongeze nifanye kitu hiki kitu hiki nafanikiwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Manifongo, wewe tangu utoe ile Hainaga Ushemeji umepotea kabisa, hata unasema hivi ni kweli hivyo watu ambao walikuwa na maneno ya kijembe jembe unawaambia nini?
Sio kweli, sio kweli. Hivi kweli uliza katika wasanii wa Singeli mwenye mafanikio nani? Nani utamsema wewe? Sababu hadi wengine hadi sasa wanaishi maisha ya kuigiza. Wote wanaishi maisha ya kuigiza. Wengine hata baskeli hawana, hata ngongongo hawana, lile ngongongo lile la mbao lile hawana. Umeona bwana? Wanaenda katika interview wanapanda pikipiki, machozi yanakuja hadi huku kama mtu alikokuwa analia au ana msiba wa mama yake. Sasa nani mwenye maendeleo?
Watu wengi wanasema Manifongo siku hizi ameshuka labda kwa sababu nyota yake imechukuliwa na Meja Kunta. Wewe unasemaje, kuna kauli yoyote hapa?
Muziki ni biashara. Meja anakuja katika biashara yake, anapitia njia zake na anapitia milorongo yake. Na mimi Manifongo nina njia zangu na matabaka yangu na watu wangu nimewaweka, na ndio maana kila siku nabaki kwa Manifongo yule yule. Sina maisha ya kuigiza, sina maisha ya kuact. Ukimwona Manifongo ndo maisha yake anaoishi yale yale kila siku. Meja ana maisha yake ambayo ameandaliwa ya kiusanii, na mimi na maisha yangu ya kiusanii, na mimi nina njia zangu ninazopita, na Meja ana njia zake anazopita. Kwa hiyo kila mtu ana mkono wake. Kama mkono wangu umepita kulia, wewe amepita kushoto, umepita huku, kwa kila mtu anajua anatokea njia gani.
Imefika wakati Meja Kunta ajiita Michael Tyson wa Singeli kwamba hakuna kama yeye. Ni kweli uongo?
Uwaga siku zote mtu ajisifii, mtu anasifiwa na watu. Uwezi ukasema oh mimi naongoza na mali kibao, mimi nazingua hivi na hivi, usi 1 2 3 4 5, hakuna. Siku zote watu ndio wanapokaa maskani vijiweni, anasema mtu fulani anaonekana si mchezo, mtu fulani si mchezo, lakini huwezi ukajisifia, huwezi ukajisifia, haki ya Mungu na hapa.
Kwa maana hii ya Sholo Mwamba kujisifia kwamba wewe ulikuwa DJ wake, kwa hiyo wewe bado ni mtoto tu kwake na amekulea yeye. Unaweza ukizungumziaje?
Anaweza nikawa mtoto kwake kama anavyonichukulia, afu mimi nikawa mkubwa kuliko yeye anavyonizania.
Kumbe ulikuwa DJ kweli wa Sholo Mwamba?
Yaani mimi mdogo kama anavyonichukulia, ila mimi ni mkubwa kama tofauti na anavyonizania.
Okay, Manifongo, kuna swali ambalo unaweza nikakuuliza kidogo before la nyuma muda mrefu sana.
Yeah.
Hivi wewe ugomvi na mamako Wema na mama Wema iliishia wapi?
Mambo ya mama Wema siyataki tena kuyasikiliza kwa hapa, na sitaki kabisa kuzungumzia kwa sababu yule ni mama, ni mtu mzima na ana watoto wakubwa kuliko hata mimi. Kwa hiyo naweza nikaongea vitu vikamdhalilisha yeye au vikanidhalilisha hata mimi, nikaonekana sina topic zozote za kuongea. Kwa hiyo atabaki kuwa mama tu yule.
Performance yako nimeiona, sio mzee, wewe bado ni hatari.
Sio bado, sema mimi ni miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe.
Kwa sababu mimi sasa hivi nina kampuni yangu nimeianzisha inaitwa Miaka ya Kobe Empire. Na hakuna msanii wa Singeli mwenye vitu hivyo, wote wanasimamiwa. Leo hii Manifongo nakuja na wasanii wangu nawasimamia. Umeona ndege ile? Umeona ile?
Bwana ya nani mzee, tuambie.
Hii ya nani? Hii ya Manifongo.
Umeona ndege ile? Miaka ya Kobe Empire. Ile ni Miaka ya Kobe Empire. Ukiacha ile pale kuna BMW inakuja nyeupe. Muda sio mrefu bado hatujaipatia plate number kuisajili, mambo ya matin number nini hatujaiandaa, lakini nao ni Miaka ya Kobe Empire. Leo hii unavyoniona Manifongo, nimeamua kujitoa kimasomaso kupambana mimi kama mimi, lakini kuna media nyuma na kuna watu wakubwa nyuma ambao wameamua kunisupport. Tofauti na media ambao wanaona ni kila ninapoplan nikisema mimi leo nina plan ya kufanya jambo fulani, wanasema Fongo kufungua studio. Mbona fresh? Leo tumeshafungua studio inaitwa Miaka ya Kobe Empire, lakini bado hatujaanza kuitangaza. Na msanii yupo katika Miaka ya Kobe Empire, nimeshamshutia video 3, lakini bado hatujaanza kumtangaza. Kwa sababu gani? Inabidi kwanza nianze mimi Manifongo kuitengeneza lebo yangu iwe kubwa zaidi, iwe kibiashara, alafu na wengine ndio naweza kuwapeleka wawe na nguvu. Lakini kama leo mimi Manifongo sina nguvu, wale waweza wakaja kwa biashara.
Okay. Sawa Manifongo, watu nakupa swali la mwisho, watu yaani watazamaji na wasikilizaji pamoja na washabiki wako, unawaambia nini mwaka unaisha huu?
Mwaka unaisha na kazi nimeachia Ijumaa hii hapa, kuanzia Jumatano hii hadi Ijumaa na kazi naachia official ambayo imesimamiwa Miaka ya Kobe Empire.
Kampuni yangu mimi mwenyewe imesimamia kazi hiyo, nimeimba mimi na mzee wa Bwax, tutaiachia muda sio mrefu, katika siku mbili hizi hizi naiachia. Kwa hiyo naomba wao ndugu zangu wa Tanzania ambao walifanya mziki wa Singeli kuwa mkubwa kama hivi na kunisupport Manifongo kila siku, na bila wao hakuna Manifongo, bila wao hakuna Miaka ya Kobe Empire.
Asante sana
Manifongo umesema ndiye msanii ambaye ana mafanikio Singeli kuliko wengine.
Yeah.
Unahisi labda una nini ambacho umewazidi watu wengine, kitu ambacho unacho special?
Ya kwanza sasa hivi nina kampuni yangu inaitwa Miaka ya Kobe Empire. Ukiacha na hapo, nishaagiza gari ya kwanza ambayo tunatumia kampuni kama kampuni, wamepanda humo ndugu zangu. Hiyo ninaposema hivyo sio kwamba nimeingia mfukoni kwangu, ina maana ni kampuni ambayo inasimamiwa na watu. Hii hapo gari ya kampuni, na gari nyingine BMW inakuja ambayo ndogo ndogo nyeupe, mtaiona muda sio mrefu nitakapo natembelea, lakini nao ipo katika Miaka ya Kobe Empire. Mimi gari yangu ambayo nilinunua mwenyewe kwa hela zangu ni Alteza, ndio ambayo ipo hadi sasa hivi. Ila kwa sasa hivi tunatembelea katika gari ya kampuni kwa sababu kuhangaikia kila kitu ambacho kinachohitaji katika kampuni. Kwa hiyo Manifongo na vitu vingi.
Bwana Manifongo, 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 tunaona gari lako linakuhitaji bwana. Shukrani sana.
Asante, asante, na mimi nashukuru media zote kwa kunisupport.
Pamoja pamoja.
Poa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.